Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ink Media, karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusikiza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kuwasili mkoani Mwanza kwenda kuikabili timu ya Geita Gold katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Huu ni mzunguko wa 16 baada ya mzunguko wa kwanza kutamatika, Simba akiweza kupata matokeo kwa timu ambayo iliweza kwenda kucheza naye katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba mpaka hivi sasa bado ikiwa ipo katika nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na klabu ya Young African ikiwa na alama ya pointi 38 na nafasi ya pili ikishikiliwa na timu ya Azam FC ikiwa na alama 35, lakini Simba wao wakiwa na alama 34. Kwa hiyo Simba ataingia dimbani kucheza na Geita Gold katika mchezo wa raundi ya 16 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Simba anaweza kupata matokeo katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ama Simba ataendelea kusuasua katika viwanja vikiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Macho na masikio yetu tuendelee kuyangaza pindi pale Simba watakapoingia dimbani kucheza na mchezo wa Geita Gold dhidi ya Simba. Hicho ni kikosi cha Wekundu Msimbazi kikiwa katika uwanja wa ndege kikiwa kimeingia katika viunga hivyo, na hapo unapowaona ni huyo ni Sadio Kanouté, nyuma yake akiwa ni Inonga Baka ambaye anawasili katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi, na huyo ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali akiwa anawasili katika viunga hivyo vya mkoani Mwanza. Simba akiwa anaenda kupapatuana na Geita Gold katika raundi ya 16. Hawa ni baadhi ya wachezaji wanaowasili hapo, ni uwanja wa ndege huo mkoani Mwanza, na kama unavyotazama hapo Ahmed Ali akiwa anawasalimia watu wale ambao walioweza kuhudhuria hapo, na namuona kwa mbali kabisa, namuona daktari wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Josh Onyango akiwa na Erasto Edward Nyoni katika kikosi hiko. Nyuma kabisa ya Nyoni namuona huyu ni Kennedy Juma akiwa ameambatana na mtendaji msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mbali kabisa kule namuona Gadiel Michael pamoja namuona John Raphael Bocco pamoja na namuona huyu ni Mohamed Ouattara akiwa anapita hapo mbele, lakini vile vile naona na wachezaji mbalimbali wakiwa kwa mbali kabisa kule na watazama kwa jicho la tatu. Namuona afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu Msimbazi Ahmed Ali akiwa anazungumza na watu. Nikurudishe tu kwa matangazo zaidi kuhusiana na Simba anaingia dimbani kucheza katika raundi ya 16, na huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Juma Ramadhani Mgunda akiwa anawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja ndege Mwanza, akiwa wanaenda kwenda kupatuana na mchezo wa Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Macho na masikio tuendelee kusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba hapo mkoani Mwanza. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kukusikiliza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram, lakini vile vile tuko www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Chao.